Ya Kyela, katibu wangu wa wilaya, katibu mwenezi wa wilaya, mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri na mjumbe wa kamati ya siasa ya wilaya na waheshimiwa madiwani na kaimu katibu wa wilaya ya Kyela. Tulifanya ziara miezi miwili iliyopita hapa wilaya ya Kyela, sekretarieti ya mkoa. Katika ziara ile yapo mambo mbalimbali ambayo tuliyafanya kwa ajili ya kuimarisha chama chetu, lakini kubwa zaidi ni kuhakikisha tunaimarisha ofisi zetu za Chama cha Mapinduzi katika wilaya zote za mkoa wa Mbeya. Lakini kwa wilaya ya Kyela tuliona kuna umuhimu wa ujenzi wa ofisi mpya kulingana na ofisi zilizopo hazifanani na ukubwa na umaarufu na umaridadi wa wilaya ya Kyela. Tulikubaliana kwa kushikamana na viongozi wa wilaya ya Kyela, tukaanza mchakato wa kuanza ujenzi wa ofisi. Viongozi waliahidi, wapo walioahidi sementi, wapo walioahidi mchanga, wapo walioahidi mashine za kufyatulia tofali. Jambo hili limeshaanza kutekelezwa, lakini halijatekelezwa kwa kiwango ambacho tumekubaliana. Nikupongeze mwenezi wa wilaya kwa kazi nzuri ulioifanya kutimiza ahadi yako. Moja ya sifa ya kiongozi na moja ya mambo makubwa yaliyompa heshima rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Tanzania, Afrika na duniani kote ni kuishi yale anayoyasema. Akisema ndio ni ndio, akisema hapana ni hapana. Sasa na sisi tuyaishi yale maneno ya Mheshimiwa Rais ya ndio na hapana. Katibu mwenezi uliahidi mchanga tripu 40 ameshazileta hapa, ndio huu mchanga mnaouona. Najua na viongozi wenzangu ambao tuliahidi, ofisi yangu ya mkoa iliahidi mifuko 100 na ofisi ya wilaya hivyo hivyo, na wajumbe wengine wa kamati ya siasa ya wilaya. Natamka sasa kwamba ifikapo tarehe 10 mwezi wa 7 nitakuja na mifuko 100 kutoka mkoani, na itakuwa tarehe ya mwisho ya wale wote walioahidi. Wakati naleta mifuko 100 kutoka mkoani, nitapokea na sementi na ahadi mbalimbali za viongozi wengine wa wilaya ya Kyela tarehe hiyo 10 mwezi wa 7. Kwa hiyo viongozi wenzangu tulioahidi, mjiandae, tarehe 10 mwezi wa 7 tutakuwa pamoja hapa. Lakini la mwisho, ndugu mwenezi, kwa kazi nzuri ulioifanya ya kuleta tripu 40 za mchanga kwa ajili ya ujenzi wa ofisi, jukumu lingine tunakukabidhi, tunahitaji mashine hapa. Hata kama zinataka hela ya kianzio tutatafuta. Ndani ya siku 4 tunataka mashine zije hapa, hata kama sio zile za chuma, hata zile za mbao, tofali zianze kufyatuliwa hapa. Mwenezi, nakupa siku 4, hangaika utakavyohangaika, utakapokwama niambie, mimi nitakukwamua, ila tofali zianze kufyatuliwa hapa.
Nachukua nafasi hii kwanza kukupongeza sana katibu wetu wa CCM wa mkoa wa Mbeya kwa ujasiri uliotumia kutukwamua pale tulipokuwa tumelala na kutuamsha. Mimi kama msemaji wa chama hiki katika wilaya ya Kyela tunakupongeza sana sana. Una ofisi zako za mkoa pale unahangaika nazo, lakini ukaja kutuona na sisi Kyela. Mimi nikuhakikishie kwamba hatutakuangusha. Nimeleta hizi tulipo 40 kama nilivyoahidi, ahadi ni deni. Lakini nikuhakikishie tu kwa kifupi kwamba hata zile mashine za kisasa ambazo nilisema nitazileta, katibu wangu wa mkoa wa Mbeya, mashine zile tulishazileta, zilikaa hapa na katibu wangu wa chama wa wilaya aliziona, lakini pia na mwenyekiti wa halmashauri, kwa sababu tulikuwa naye kwenye kikao kile cha mwanzo, aliziona. Zile mashine ni mashine ambazo tunazitumia katika kazi za kujitegemea. Kazi hii ya chama hii, ndio maana tunapojaza zile fomu sisi wachaguliwa wanasema ujaze na kazi yako ambayo inakupatia kipato.
Uliniuliza kwa upande wa halmashauri ukimaanisha madiwani wa CCM watachangia kiasi gani kutoka kwenye mifuko yao, kokoa yao, mipunga yao. Mimi niliahidi kwamba kwa ujumla wetu tutachangia mifuko 150, lakini katika mifuko 150 ile mifuko 30 ni ya kwangu mimi. Kwa hiyo ahadi yetu iko pale pale. Mkwamo uliojitokeza kilichotupa shida, ndugu katibu, hapa paliwahi kuharibika saruji hapa, ndio hiyo naiona tunatembelea kama mawe, na ililetwa na katibu mwenezi kipindi kile, na mimi nilikuwa miongoni mwa watu walichangia saruji ile. Kwa hiyo tukaingia homa sisi waheshimiwa madiwani kwamba tukipeleka saruji mahali pale yatajirudia yale na hali ya hewa ya Kyela ilivyo. Lakini kuhakikishia katibu, madiwani wa CCM hatubipu wala hatubabaishi. Choo hicho unachokiona cha kisasa chenye marumaru.